Shalom, shalom, shalom mwana wa Mungu, ninakukaribisha kwenye kipindi hiki maalum cha dakika chache kabisa ambacho Mungu ametupa, na kipindi hiki ni kipindi ambacho Mungu ameweka mzigo ndani yangu na nimeona ni vyema sana tushare pamoja maombi haya. Nataka kuweka mbele yako agenda ya kuomba juu ya kumuomba Mungu atupe mwisho mwema wa mwaka huu. Mungu akupe wewe na familia yako. Mungu akupe mwisho mwema wa mwaka huu. Mwisho mwema wa mwaka huu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Ni dakika 20 ambazo nitafundisha kidogo sana, lakini nataka niombe pamoja na wewe. Na maombi haya tutaomba pamoja, lakini utaendelea kadiri Mungu atakavyokuwa na kusaidia, kwa sababu hapa tunaomba kwa dakika chache. Lakini nataka ujue kwamba tunataka kuomba Mungu, Mungu akupe mwisho mwema wa mwaka huu. Adui ana mambo mengi amekusudia. Na Biblia inasema nini kwenye kitabu cha Mwanzo? Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Lakini nataka uone Mungu akisema yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Tulipoanza mwaka tulianza na Bwana, na tunapomaliza tunamaliza na Bwana. Unajua, kama adui alikutafuta mwanzoni akakukosa, anakutafuta mwishoni. Watu wengi kama walianza mwaka na nguvu, wengi wanamaliza wakiwa wamechoka. Piga ile picha, ona jinsi ambavyo watu wanapoanza mpira au wanapoanza mbio wanaanza wakiwa na nguvu, lakini kawatafute kule mwishoni utakuta kwamba ile nguvu walioanza nayo hawana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye unanisikiliza, pengine ulianza mwaka umechoka, lakini sasa unamaliza una nguvu. Wengine walianza mwaka wana nguvu, lakini wanamaliza wamechoka. Wengine walianza mwaka wakiwa wazima wa afya, lakini unamaliza mwaka tayari wewe ni mgonjwa. Kuna mambo mengi sana ambayo inawezekana kabisa ulivyoanza sivyo ambavyo unamaliza mwaka. Nataka niombe na wewe, Mungu akupe nguvu. Biblia inasema wazi kabisa ya kwamba siku za mwisho watu wengi watazimia, watu wengi watachoka, lakini Mungu anawapa nguvu mpya wale wanaozimia na wale ambao wanachoka. Kuna mtu ambaye yamkini umezimia, yamkini umechoka, lakini tuache tu hapo. Hata kama una nguvu kiasi gani, lakini bado tunahitaji kumuomba Mungu atupe neema ya kumaliza mwaka. Tuna siku chache ambazo zimebaki kabla ya mwaka huu kuisha, na nataka ujue kuna mambo mengi sana ambayo adui anapanga, adui anakusudia kuyafanya. Wengine wako hapa sasa hivi, una watu ambao unawafahamu sasa hivi, lakini nakuambia mpaka mwaka uishe kuna watu utawasikia, kuna watu uko nao leo, lakini mpaka mwaka ukiisha utawaona tena. Pengine wameondoka, Mungu amewachukua, wengine adui amewachukua, wengine mmeona kuna maajali mengi yanatokea kwenye mwaka huu. Mwisho wa mwaka kunakuwa na maajali mengi, kunakuwa na vitu vingi, lakini nataka nikwambie, nitakuja kuwa na maombi maalum ya kuombea kukataa roho zote za ajali kwenye mwaka huu, lakini nataka tuwe na kipengele hiki cha maombi mafupi sana ya kumuomba Mungu atupe mwisho mwema wa mwaka huu. Muombe Mungu awape watoto wako mwisho mwema wa mwaka huu wa 2024. Mwambie tu Mungu, tunaomba tumalize mwaka kwa amani, tunaomba mwisho mwema. Maombi haya, Mungu tusaidie tuwe na mwisho mwema. Mungu utupe mwisho mwema wa mwaka huu, sisi na watoto wetu na familia zetu. Mungu tupe kuwa na mwisho mwema, kusiwepo na uharibifu wowote ambao adui ameukusudia kwa ajili yetu. Nataka tuombe sasa, mahali popote pale ulipo, nataka tuombe. Na unajua mwisho, adui anaweza kukaa mwishoni kukuletea uharibifu mwingi. Adui anaweza kugeuza vitu. Leo hii una amani, lakini unaweza ukashangaa tunamaliza mwaka kila kitu kimegeuka. Leo hii una gari lako, unashangaa unamaliza mwaka una gari hata moja, ajali, vitu hii. Adui anaweza kufanya vitu vya ajabu kabisa ukashangaa sio wewe yule tena. Yaani mwaka unaisha lakini sio wewe yule tena. Nataka tuamini pamoja ya kwamba Mungu wetu ni mwema, anatuwazia mema. Mungu wetu ndio Alfa na Omega. Yeye anaweza kuwa na sisi kama alianza na sisi mwaka huu, anaweza kutupa neema na kutusaidia tukamaliza mwaka salama. Lakini tunapoomba maombi haya ni kumwonyesha Mungu ya kwamba tunajua ya kwamba mwisho mwema uko mikononi mwake. Tunajua ya kwamba kuwa na mwisho mwema wa mwaka Uko mikononi mwake. Kuna watu ambao watamaliza mwaka na vurugu kabisa. Kuna watu ambao hawatakuwa na mwisho mwema kwenye mwaka huu, lakini nataka wewe ambaye unapata hii nafasi na haya maombi, nataka umtumie mtu yeyote ambaye unampenda, mtu yeyote ambaye ungempenda, iwe ni familia yako, iwe ni ndugu yako, yoyote. Tuma kwenye magrupu yote ambayo unayajua, watumie watu unaowapenda, waombe maombi haya. Huwezi kujua ya kwamba dakika hii moja, dakika chache za maombi haya zinaweza kugeuza mwisho mbaya wa mwaka huu ukawa ni mwisho mzuri, ukawa ni mwisho wa furaha. Huwezi kujua ya kwamba maombi haya tunayoomba hapa, Mungu amekupa nafasi ya kuyasikia. Huwezi kujua ya kwamba inawezekana adui alikusudia umalize mwaka ukiwa unalia, umalize mwaka na vilio, umalize mwaka na maombolezo, lakini kupitia maombi haya utamaliza mwaka ukiwa na furaha, utamaliza mwaka ukiwa na amani. Huwezi ukajua ya kwamba kupitia maombi haya kuna mabaya mangapi ambayo adui alikuwa ameyakusudia kwako, lakini kupitia maombi haya ambayo tunaomba sasa hivi, ambayo tutaomba hapa, kupitia haya maombi, kupitia haya maombi, kupitia ufunuo huu, Mungu ataondoa kila mabaya, kila uharibifu ambao umekusudiwa. Ndugu zangu, watu wanapatwa na mabaya siku moja. Ni siku moja inahitaji kuharibu maisha ya mtu. Siku moja inageuza maisha ya mtu kabisa. Mtu alikuwa ni mzima asubuhi, anatoka nyumbani, anarudi jioni, mnapigiwa simu, huyo mtu amepata ajali. Siku moja, lisali moja, dakika moja, sekunde moja, sekunde moja. Tuna mzee wetu tunampenda sana ambaye alitoka nyumbani asubuhi, lakini ghafla akagongwa na gari huko alikokuwa, ni bodaboda, si pikipiki, na tulimpoteza. Lakini ni dakika moja, ni sekunde moja inaweza kugeuza historia na maisha na heshima ya mtu ndani ya dakika moja. Kwa hiyo tuna muda mrefu kabla ya mwaka kuisha. Unaona ni siku chache zimebaki kabla ya mwaka kuisha, lakini nataka nikwambie kama hatuko macho ndani ya hizo siku chache hizo, adui anaweza kuachilia vitu ambavyo hatutakaa tuamini kwenye macho yetu. Lakini mimi nataka tuamini pamoja ya kwamba Mungu wetu ni mwema, yeye ni Omega, yeye ni Omega. Iko nguvu ya kumaliza salama, iko nguvu ya kuwa na mwisho mwema, iko nguvu ya kuwa na mwisho mwema. Na adui hiyo mitego anayokutegea ya mwaka una na angetamani asione. Unajua watu wa Mungu, nataka tu tuombe mwisho mwema. Omba tu mwisho mwema wa ndoa yako. Mungu akupe mwisho mwema wa hiyo ndoa. Ama huamini ya kwamba kuna watu sasa wanacheka lakini watamaliza mwaka wakiwa hawacheki. Kuna watu sasa wanaishi pamoja lakini wengine watamaliza mwaka mwingine akiwa kwa baba yake wakiwa wameachana. Wengine watamaliza mwaka hapo wanapambana na divorce. Wengine, lakini wewe nataka unayenisikia uamini, hata kama kuna vita, kuna changamoto kwenye ndoa yako ama kwa watoto wako ama kwenye biashara yako, nataka uamini ya kwamba ukiomba haya maombi ya Mungu kukupa mwisho mwema, atairejesha familia yako, ataiponya ndoa yako, atawaponya watoto wako. Nataka tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu asante kwa neema na asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako na asante kwa ajili yangu na asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza, yeyote ambaye ananisikiliza, yeyote ambaye ananifuatilia, mahali popote pale alipo, tunakubaliana. Maana umesema palipo wawili au watatu kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao, na wakikubaliana neno lolote nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na sisi Bwana tuko zaidi ya wawili watatu. Kitendo cha wao kusikiliza ujumbe huu, wamekubaliana nami ya kwamba kiu yetu na mzigo wetu tukuombe wewe Mungu utupe mwisho mwema. Sio tu kutupa mwisho, sio tu tumalize mwaka, lakini tumalize mwaka kwa amani, tumalize mwaka kwa furaha, tumalize mwaka kwa ushindi. Tunajua zimebaki ni siku chache, lakini tunajua maandiko yanasema ya kwamba siku moja ni miaka 1000 kwa Mungu. Kwa hiyo hizi siku zilizobaki ni siku nyingi sana, zinaweza kuwa nyingi kwa adui, zinaweza kuwa chache kwa adui, zinaweza kuwa nyingi. Tunajua ya kwamba ni kwa dakika moja, ni kwa sekunde moja unaweza kugeuza maisha ya mtu yakawa maisha ya furaha na amani, ama kwa dakika moja maisha ya mtu yanaweza kugeuka yakawa ni maisha ya huzuni, ya vilio na majonzi na ya mateso katika nyakati zote. Lakini Mungu, maombi yetu, nami ninakuomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza, nikiomba neema, nikiomba rehema, nikiomba toba, nikiomba msamaha kwa ajili yake Bwana na kwa ajili yangu mwenyewe. Utusaidie Mungu wetu uliye hai, Tupiganie mfalme wetu, ututetee Jehova Shama, ili uondoe mabaya yote na uharibifu wote ambao adui ameweka mbele yetu. Hatujui adui amepanga nini, hatujui, lakini tunajua na uhakika tulio nayo ya kwamba umesema kwenye Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Na tunachokijua ni kwamba hiyo ndio kazi ya adui, kuiba, kuchinja na kuharibu. Hakuna siku hata moja ambayo adui ametuwazia mema. Hakuna siku hata moja ambayo adui amewaza mema kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya ndoa zetu. Hakuna siku hata moja adui ametuwazia mema, lakini Mungu tunajua ya kwamba wewe unatuwazia mema, wewe unatuwazia mema. Tunajua kabisa ya kwamba adui anawaza mabaya kwa ajili ya mwaka huu, adui anatuwazia mabaya kwa ajili ya mwaka huu. Kabla hujaisha anawaza mabaya, anawaza uharibifu, anawaza hasara, anawaza kuachilia magonjwa. Lakini Mungu uliye hai, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Tunakuomba wewe Mungu, ulianza na sisi mwaka huu, umalize mwaka na sisi, uwe pamoja nasi mwishoni, maana umesema ni heri mwisho wa neno, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tunaomba mwisho mwema Bwana Mungu uliye hai, tunaomba mwisho mwema, tunaomba mwisho mwema. Wewe ambaye ni Omega, ulisema wewe ni Omega kwa sababu ulikuwa unajua ya kwamba mwisho una vita kubwa, mwisho una vita. Wakati mwingine changamoto sio kuanza, changamoto ni kumaliza. Tulianza, ulitusaidia tukaanza mwaka. Tunaomba neema ya kumaliza. Kila mmoja ambaye ananisikiliza mahali popote alipo, umpe neema ya kumaliza, umpe neema ya kumaliza, umpe neema ya kuwa na mwisho mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, ninaachilia neema na kibali cha kumaliza juu yako, nikiwa kama mtumishi wa Mungu. Naachilia huo upako, naachilia hiyo nguvu ya kumaliza, kumaliza salama, kumaliza mwaka usalama. Mungu akuepushe na mabaya. Ninakutenga mbali na kila mabaya na kila uharibifu na kila hila zote za ule mwovu adui ambazo amezikusudia kwa ajili yako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema nimewapa mamlaka ya kufunga chochote mtakachofunga duniani na mbinguni kitafungwa, mtakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Mathayo 18 ule mstari wa 18. Nami nasimama na neno hilo nikiyafunga mabaya yote adui aliyokusudia juu yako. Kila mabaya adui aliyokusudia kwenye ndoa yako ninayafunga kwa jina la Yesu. Kila uharibifu ambao adui amekusudia kwa ajili ya watoto wako ninaufunga huo uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yako, ili umalize mwaka kwa huzuni, ili umalize mwaka kwa vilio, ili umalize mwaka kwa maombolezo, hayo mabaya ninayanyamazisha, ninayafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia neema, naachilia kibali, naachilia uwezo wako, naachilia nguvu ya Mungu iwe juu yako kukuvusha, iwe juu yako kukusaidia, iwe juu yako kukuwezesha kumaliza mwaka, kumaliza mwaka, kuwa na mwisho mwema, uwe na mwisho mwema kwenye mwaka huo. Tunapoanza mwezi wa 11, pokea mwisho mwema, pokea mwisho mwema wa mwezi wa 11, pokea mwisho mwema wa mwezi wa 12 katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Endelea kuomba, mtu wa Mungu ambao unanisikiliza, wewe omba Mungu akupe mwisho mwema, waombee watoto wako, Mungu awape mwisho mwema, mwisho mwema wa mwaka huu, mwisho mwema wa maisha yao, na sio mwisho mwema peke yake, lakini mwambie Mungu tupe mwisho mwema sisi na watoto wetu na familia zetu. Ombea wazazi wako wawe na mwisho mwema, mwisho mwema wa mwaka huu. Ombea hiyo biashara iwe na mwisho mwema. Tamka na tamka baraka juu ya biashara yako, hiyo biashara yako imalize mwaka salama. Wengine watafunga, sio wote watamaliza mwaka kwenye biashara. Wengine watamaliza mwaka wakiwa wamefunga biashara zao, lakini wewe hautafunga hiyo biashara yako. Wengine watasema hawawezi tena kuendelea na hiyo biashara, lakini wewe pokea neema ya kumaliza, ya kuwa na mwisho mwema wa hiyo biashara yako ndani ya muda huu, kabla mwaka hujaisha. Mabadiliko makubwa yakatokee. Kama umekuwa na hasara kwa miezi yote 10, miezi miwili iliyobaki iwe miezi ya faida kwako, iwe miezi ambayo itakupa sababu ya kuendelea na hiyo biashara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda hiyo vita ambayo adui ameweka mbele yako, na unaona kama inakuwa vita kubwa. Mwaka unapoisha unaona vita inakuwa kubwa, unatamani kukimbia, unatamani kuondoka nchini, unatamani kujificha, maana vita imekuwa ni kubwa. Mungu anayeishi na kumiliki na kutawala anakupa mwisho mwema, anakupa mwisho wa furaha, anakupa mwisho wa kicheko. Baba, ninakataa kusiwepo na ambaye ananisikia saa hii, anayenisikia sasa, ambaye atakuwa na mwisho wa huzuni, ambaye atakuwa na mwisho wa vilio, ambaye atakuwa na mwisho wa maombolezo, ambaye atakuwa na mwisho wa huzuni. Yeyote anayenisikia, familia yake isiomboleze, familia yake isilie, familia yake Bwana isipite kwenye vita yoyote.
Kwenye mwaka huu wa 2024. Naachilia neema Bwana, naachilia neema Bwana. Sikia kilio cha watoto wako, sikia maombi ya watoto wako katika jina la Yesu. Kwa damu ya msalaba natangaza mwisho mwema, natangaza mwisho wa amani, natangaza mwisho wa furaha. Yeyote anayenisikia ambaye amekuwa na vita, hiyo vita iwe mwisho wake, hiyo vita iwe ni mwisho wake sasa, kwa mamlaka jina la Yesu. Mwingine ananisikia akiwa ni mgonjwa, Baba asimalize mwaka akiwa na huo ugonjwa, amalize mwaka akiwa mwenye afya njema, amalize mwaka akiwa na afya njema. Mwingine amekuwa mtu wa hasara, ninaomba amalize mwaka akiwa ni mtu wa faida, akiwa ni mtu wa faida. Mwingine amekataliwa mwaka huu wote, umekuwa ni wa kukataliwa. Mungu ninakuomba amalize mwaka huu akiwa ni mtu mwenye kibali. Mwingine amekuwa ni mtu ambaye ni wa kukataliwa tangu mwaka umeanza. Tunapomaliza mwaka, neema ya kukubalika, neema ya kukubalika. Mwingine hana mume, hana mchumba, hajui atatokea wapi. Baba, tunaomba vicheko vya furaha, wamalize mwaka, neema ya kumaliza mwaka na muujiza wa mume wake, neema ya kumaliza mwaka na muujiza wa mke wake. Wakutanishe Bwana, maana kumkutanisha mke na mume ni jambo la siku moja, ni jambo la mara moja, ni jambo la dakika moja. Baba, ninawaunganisha, ninawakutanisha Bwana katika jina la Yesu. Watu hawatamaliza mwaka wakiwa wamekusanyika kwa ajili ya misiba, kwa ajili ya mazishi, wakiwa wanakaa vikao kwa ajili ya kuzika. Baba, watu wakakusanyike wanapomaliza mwaka, wakusanyike wakikuimbia nyimbo, wakikuimbia mapambio, wakikushukuru wewe kwa baraka zako. Watu wakusanyike kwa sababu ya habari njema, kwa sababu ya sherehe, kwa sababu ya furaha. Watu wakusanyike wakikushukuru wewe. Makundi ya watu waende kanisani tunapomaliza mwaka, wakienda kutoa sadaka, wakiachilia sadaka, wakisema tunamshukuru Bwana aliyekuwa pamoja nasi, tunamshukuru Bwana ambaye ametuvusha kwenye mwaka wote huu. Wavushe Bwana, wasaidie watoto wako, wapigane watoto wako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu iliyomwagika msalabani. Neema yako Bwana, kibali chako Bwana, nguvu zako Bwana, mkono wako Bwana, na ukatupiganie na ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya kumaliza mwaka, kumaliza mwaka salama, kumaliza mwaka kwa ushindi, kumaliza mwaka kwa amani, kumaliza mwaka kwa furaha, kumaliza mwaka tukiwa na afya njema, kumaliza mwaka tukiwa na furaha Bwana. Wengine hawana kazi saa hii Baba, wakimaliza mwaka bila kazi hawatamaliza mwaka na furaha. Wape kazi, wape kazi. Wengine hawana tenda yoyote, wakimaliza mwaka wakiwa hawana tenda hawatakuwa na amani, hawatakuwa na furaha, watakuwa wamemaliza ndio, lakini wamemaliza mwaka wakiwa hawana amani. Ninaomba neema Malosa katamanda raba, ninaomba neema ya kumaliza mwaka kwa amani. Wasio na kazi wape kazi, wasio na tenda uwape tenda Baba, katika jina la Yesu. Waliokataliwa wape kukubalika. Wengine wamedhulumiwa, wanapomaliza mwaka wakiwa wamedhulumiwa hawatakuwa na amani. Wasaidie Bwana, wapate haki zao ili wamalize mwaka wakikushukuru wewe, wakikufurahia wewe, katika jina la Yesu. Wengine wamelala vitandani saa hii hawawezi kufurahi, madaktari wamewaambia ya kwamba hawawezi kupona haraka ama hawawezi kupona na hawatamaliza mwaka kwa amani. Ndugu zao hawatamaliza mwaka kwa amani. Oh Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya mgonjwa ambaye ananisikia sasa, ama ambaye ana ndugu yake ambaye ni mgonjwa, katika jina la Yesu ninalaani huo ugonjwa, nalaani hayo mateso, nalaani hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uponyaji, naachilia neema, naachilia kibali, naachilia kuwekwa huru, naachilia kufunguliwa kwako. Mtu wa Mungu ananisikiliza, pokea neema ya uponyaji, umalize mwaka na kicheko, umalize mwaka na afya njema, umalize mwaka na kuinuliwa, umalize mwaka na kubarikiwa, umalize mwaka na ushindi. Kila aina ya vita ambayo unaipitia sasa, natangaza neema ya kushinda. Hautamaliza mwaka na hiyo vita, hautamaliza mwaka na hiyo changamoto ulio nayo, utamaliza mwaka hiyo vita ikiwa imekwisha, hiyo changamoto ikiwa imekwisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yako mambo unaona hayawezekane, utamaliza mwaka yakiwa yanawezekana. Mkono wa Mungu uwe juu yako, kibali cha Mungu kiwe juu yako, neema ya kumaliza mwaka, neema ya kuwa na mwisho mwema, mwisho mwema wa furaha, mwisho mwema wa mwaka huu. Uwe ni mwisho wa amani, uwe ni mwisho wa furaha, uwe ni mwisho wa ushindi, uwe ni mwisho wa kibali, uwe ni mwisho wa kuinuliwa, uwe ni mwisho wa kubarikiwa, uwe ni mwisho wenye matumaini, uwe ni mwisho ambao tutauona na kufurahia Wokovu wa Bwana, uwe ni mwisho ambao tutaona Bwana akiwa anatupigania katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante kwa uaminifu wako. Mungu asante kwa kibali chako. Mungu asante kwa sababu ninaamini umetenda, umetenda e Bwana, na umeachilia neema ya kuwa na mwisho mwema kwa watoto wako, kuwa na mwisho mwema kwa kila mmoja ambaye ananisikia, ambaye ananifuatilia katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwisho mwema, natangaza neema ya kumaliza mwaka kwa amani na ushindi, na kibali cha Mungu kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, ninamaliza maombi haya, lakini ningetaka uendelee kuomba kadiri ambavyo unasikia ndani yako, endelea kuomba. Lakini yako mafunuo mengine Mungu ametupa kwa ajili ya mwaka huu, ili uendelee kuyapata na kuomba. Unapomaliza kusikiliza maombi haya, usiache kusubscribe hapo, bonyeza hicho kialama kama cha kengele hapo, ili kila ninapotuma maombi yoyote ama ujumbe wowote uweze kupata taarifa ya kwamba kuna ujumbe ambao nimetuma hapo. Tafadhali nikuombe tena ya kwamba watumie watu mbalimbali, share link hii, watumie watu mbalimbali ujumbe huu ili waweze kuomba tumalize mwaka kwa amani. Familia yako, tuma kwenye magrupu ya familia na magrupu mengine na marafiki zako, ukiwaambia na ukiwatakia kumaliza mwaka salama, kumaliza mwaka kwa maombi haya ya kumwomba Mungu ya kwamba atupe kuwa na mwisho mwema. Yaombe, sikiliza mara nyingi, omba mara nyingi kadiri uwezavyo. Lakini pia nitoe neno hili kwa mtu ambaye una mwanafunzi. Najua kipindi hiki kuna kipindi cha mitihani, watoto wetu wanafanya mitihani mbalimbali. Kuna mitihani ya form 4, wengine wako ni form 2 wanafanya, au wewe ni mzazi una mwanafunzi na ungetamani tuombe. Kuna grupu maalum la WhatsApp ambalo ninaliandaa kwa ajili ya kuombea watoto wanaosoma na watoto ambao wanafanya mitihani. Kwa hiyo tafadhali sana, kama wewe ni mzazi, ninakuomba, una mtoto wako ungetamani kuwa kwenye grupu hilo la ukombozi wa familia kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Na wakati mwingine utapata mambo ya kukujenga na wewe pia mwenyewe una watoto wako kwenye masomo, ama una mtu ambaye watoto wake wanasoma, mpe namba hii ili aweke anitumie message kwenye grupu, nami niweze kumuunga kwenye grupu hilo, tuweze kuombea watoto wetu mpaka wanapomaliza mitihani. Na namba hiyo, grupu hilo ni 0. Namba hiyo sasa nikutajie ni 0718511417, 0718511417. Kwa wale mlioko Dar es Salaam, tunaweza kuwa tunaonana kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tuna maombi ambayo tunaomba kwenye hema la maombi pale Sinza kwa Remi, na ni maombi ya watu wote wa dini zote. Hema la maombi ni kwa ajili ya watu wa dini zote na lugha zote, kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 10 jioni. Hatufanyi asubuhi, ni saa 10 jioni Jumaa, saa 10 jioni Jumamosi, saa 10 jioni Jumapili mpaka saa 1 tunakuwa tumemaliza maombi haya. Kwa watu wote ambao wanahitaji maombi kwa ajili yao na kwa ajili ya familia zao tu, ni maombi ya ukombozi wa familia kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa walioko Dar es Salaam, karibu njoo Sinza kwa Remi. Ukifika Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel, then ufuata barabara ile ya Azania na mbele yako utaona hema la maombi ya ukombozi wa familia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kukuinua na kutakia neema ya kumaliza mwaka kwa amani, kumaliza mwaka salama kwa ushindi, na uwe na mwisho mwema wa mwaka huu wa 2024 katika jina la Yesu. Amen.